Okay, kwa majina naitwa Milka Golden Sanga, ni muuguzi.
Ah.
Yeah. So natokea Tegeta. Okay.
Kwanza unatumia Tigo toka lini?
Yaani since nimemaliza form 6 nikapewa simu, Tigo is my number. Sijai kubadilisha. Nimepigiwa simu kwanza nilikuwa nimetoka night shift, nilikuwa nimelala. Nikasema who's calling? Nika mute. Baadaye ndugu yangu akaniambia namba 100 nakupigia, nikamwambia watakuwa Tigo, nika mute. Wakapiga tena ndo nikapokea. Nikaambia umeshinda milioni 1, yani I was happy, usingizi ukaisha yani nikaamka yani hivyo, nikaamka nikaendelea tu na maisha nyingine. Nimefurahi sana kwa kweli. Yaani nimefurahi sana. Hii hela itanisaidia sana kwenye vitu vingi sana yani.
Yeah.
Yeah.
Unajiona ukiumaliza mwaka vizuri.
Yeah, kwa kweli namaliza kwa energy. Nilikuwa nanunua yani mara nyingi nanunua vifurushi vya internet through Tigo Pesa and then mara nyingi pia sehemu ninayofanya kazi yani nalipa sana kwa simu. Yani mara nyingi unaenda unalipa kwa simu, unanunua kitu unalipa hivyo. Kwa hiyo naona hivyo vitu ndio vimepelekea kushinda hiyo milioni 1.
Unaweza kuongeza sauti tena.
Kwa majina naitwa Raymond January, nimetokea Bunju.
Okay, unapiga mishe gani?
Mimi ni mjasiriamali
Wa
wa vitu vya kuuza hapo, vitu vidogo vidogo vya hapo mtaani
kama nini?
kama vifaa vya shule, madaftari, peni.
Okay. Unaweza kuongeza sauti. Okay, tuambie namba 100 ilivyoita kwenye simu yako ilikuwa lini, wapi na ulipokeaje taarifa?
Namba 100 ilinipigia jana mida kama saa 4. Nilikuwa katika harakati zangu, baada ya kuona simu inaingia namba 100 nikapokea. Nikapokea, nikaambiwa wewe ni miongoni mwa washindi walioshinda shilingi milioni 1 kutoka Tigo Pesa. Yes.
Eh?
Habari, naitwa Angel Samuel Mbele tokea Mbagala, ni mshindi wa kampeni ya Chawote ya Tigo wa shilingi milioni 1. Nilipigiwa simu nikiwa nje siku ya jana na nilivyoingia ndani nikakuta namba 100, kwa hiyo nikahisi labda Tigo Bima au promotion nyingine tu, sikupokea. Ikapigwa mara ya pili, nikahisi labda ina umuhimu fulani. Nilipopokea nikapewa hiyo taarifa, kidogo nilipata mshtuko, sikuamini sana. Ila nikaambiwa ninatakiwa leo kufika Tigo, nikajitahidi kufanya hivyo kuja kuchukua mpunga wangu. Mimi na Tigo Pesa. Nafikiri ingechukua muda mrefu kwa sababu wateja sio wengi sana, kwa hiyo huenda ingechukua labda miezi hata 6 au 7. Lakini nawashukuru Tigo kwa hii kampeni walioifanya, imeweza kunisaidia mimi kupata mtaji na nitaongeza zaidi katika ile biashara yangu. Mimi ni mteja mkubwa wa kununua vifurushi. Nanunua vifurushi mara nyingi kwa sababu kwa wazazi najua wanabipu sana. Kwa hiyo inabidi wewe unawapigia mara kwa mara.
Yeah. Okay.